Eleze nini ambacho kinaendelea huko na swala zima la makabidhiano ya jezi, maandalizi na kila kitu.
Nakushukuru sana. Mimi nimekuwa ni mdau wa mpira, nimekaa klabu ya soka ya Yanga na nimekuwa ni kati ya watu ambao wanapenda maendeleo ya soka. Sisi tumeanza mchakato katika wilaya ya Hai, hususan jimbo la Hai, kuangalia mimi naweza nikafanya nini kwa uzoefu nilioupata, kwa kuwemo kwenye tasnia na medani ya soka nchini Tanzania. Nimeona sasa ni wakati muafaka, ni wakati wetu sisi wa kuangalia vipaji, wa kuangalia tunasaidiaje vijana walioko kule, kwanza kutambua vipaji vyao, lakini pili kujua umuhimu wa michezo na kujua thamani ya michezo. Leo tunashuhudia Cristiano Ronaldo hajafika hata university, lakini ndiye mchezaji anayelipwa ghali kuliko mchezaji mwingine yeyote duniani. Kwa mimi niwaambie, maendeleo ya mtu yanahitaji mtu kujitambua, yanahitaji kijana kujua kipaji chake, na sisi tumeamua kuanzisha mwendo. Kwa tumeamua kuanza na kata ya Masama Rundugai, kata moja ambayo ina idadi kubwa ya watu. Tumeamua kuitumia hiyo kata kama sehemu yetu ya kufanya utafiti. Je, tunapokwenda kuanzisha ligi ya mpira wa miguu ya wilaya nzima, tuianzisheje? Tufanyeje? Tuitengenezeje? Sasa tumeamua kuanza na kata ya Masama Rundugai, kata ambayo itatusaidia sisi kutupa mwanga wa mahitaji gani yanatakiwa, wa vitu gani vinatakiwa, ili tunapojiandaa sasa kwa ajili ya kuzindua michezo na mashindano makubwa kabisa ambayo yatafanyika kwa mara ya kwanza katika wilaya ya Hai, tunakuwa tunajua nini tunafanya kupitia michuano hii ambayo tunakwenda kuizindua leo ya Masama Rundugai, michuano ya mpira wa miguu ya hii kata. Na nimshukuru Mungu, niwashukuru pamoja na wadau mbalimbali. Nina marafiki, nina jamaa, nina ndugu ambao wamesimama na mimi. Tumeweza kupata jezi za kisasa ambazo atapewa mshindi wa kwanza, lakini pia tumeweza kupata kikombe kizuri kabisa cha kisasa ambacho atakabidhiwa mshindi wa kwanza. Lakini pia tunashukuru tumeweza kupata mipira mitatu ya kisasa kabisa, ile ya kimataifa, ambayo miwili itatumika kwa ajili ya mashindano, lakini mpira mwingine tutatoa zawadi kwa ajili ya mshindi wa pili. Lakini pia tunaangalia fursa nyingine za kushirikisha wadau mbalimbali, kwa sababu sisi tumeanza, tunaamini katika mwanzo huu mdogo watu wataona dunia yetu, watu wataona dhamira yetu, na kupitia michuano hii ya kata moja itatupa nguvu ya kwenda kuanzisha michuano sasa ya jimbo zima la Hai, michuano ambayo inalenga kuibua vipaji, inalenga kuwaunganisha vijana pamoja, lakini inalenga kuongeza kushirikiana na kutambua vipaji vyao ili kwa pamoja tuweze kufika mbali. Na kama utakumbuka, wilaya ya Hai ina shule nyingi za sekondari, ina shule nyingi za msingi. Kwa tunataka kupita kule kwenye shule za sekondari, kupita kule kwenye shule za msingi, kuangalia sisi kama wadau tunaweza tukafanya nini. Mimi nimeamua kuanzisha mwendo, japo watu watabeza ni kidogo, lakini mimi nimeanza, naamini wengine nao wataniunga mkono, tutakwenda, kwa sababu tunaambiwa tusidharau mwanzo mdogo. Na mimi naamini katika hiki kitu ninachokifanya, mimi ni kama vile mwanzisha mwendo, na niwahakikishie wananchi, wanachama na wapenzi mbalimbali wa vyama vya siasa, dini mbalimbali, ninawaambia michuano hii tunayokwenda kuifanya, mimi nadhani itakuwa ni tofauti na watu wengine wote. Michuano hii haitaitwa Jerry Muro. Hata michuano ya wilaya tunayotoka kwenda kuifanya mikubwa haitaitwa Jerry Muro. Kwa sababu lengo langu mimi sio kujitangaza. Lengo langu mimi sio kutafuta maslahi pembeni. Lengo langu mimi ni kuhakikisha ninafanya kile kidogo ninachoweza kukifanya kwa eneo langu, kwa mahala nilipotoka, kwa vijana nilionao. Kwa sababu unaweza ukafanya kitu pasipo hata kujitangaza. Unaweza kufanya kitu pasipo hata kuweka jina lako. Kwa wale ambao walikuwa wanadhani nafanya hii kwa sababu ya kisiasa, nawaambia hapana. Wale ambao walikuwa wanadhani nafanya hii kwa sababu ya kujulikana, nawaambia hapana. Nilishajulikana sana. Nilishafanya kazi kwenye vyombo vya habari na nilishaonyesha ueledi wangu. Lakini sasa hivi ni wakati wetu sisi sasa wa kurudisha fadhila kule tunakotoka, wa kuwaambia vijana sisi tulianza kama hivi na nyinyi mkianza kama hivi naamini tutakwenda. Na niwaombe wanachama, niwaombe wapenzi, niwaombe wadau, wananchi wanaotoka katika wilaya ya Hai, Machame, Masama, Ndronga, Rundugai, Lyamungo, Kilanya, Nkuu, maeneo mbalimbali. Hebu tufikirie tunaweza tukafanya nini katika maeneo tuliyotoka.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.